Ukiongozwa na dunia unapata uwezo wa kushinda. Ukisema jambo kwa imani, ni Mungu amesema kupitia kinywa chako. Leo nipo kusema maisha yako hayatabakia ya chini, familia yako itaheshimika, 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 itaheshimika. Na watu wa giza wataheshimu mwili wako, hawataugusa mwili wako, hawatachezea mwili wako. Watu wa dunia hawatachezea mwili wako, hawatachezea mwili wako, hawatachezea mwili wako. Magonjwa hawatachezea mwili wako. Kuna mtu ananielewa? Bible inasema baada ya kutamka neno moja tu, Elia akageuka akaondoka. Yuko msomi mmoja akasema itawezekana, jambo gani litatendeka? Watu wa mwili ni wabishi wabishi, yani watu wa mwili wamejaa ubishi, watu wa mwilini ni wabishi wabishi. Yule bwana akawa mbishi, anabishana na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anamwambia kesho. Akili zao, mawazo yao yalipowaongoza walitaka na Mungu afuate mawazo yao. Mungu kamwe hatafuata mawazo ya wanadamu. Anataka wanadamu wafuate mawazo yake. Hata kama akili na nature inaambia haiwezekani, yuko Mungu anayesema inawezekana. Hakuna lisiyowezekana mbele za Bwana. Na yeye anayeamini kwake yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Nasema tena, nasema tena, hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Mwanadamu sikia, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Halipo. Mwanadamu sikia, natoa tangazo. Anasema tena, natoa tangazo. Leo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, anasema natoa tangazo, hakuna jambo gumu la kumshinda Jehova, hakuna jambo gumu la kumshinda Jesus. Halipo. Ondoa kwenye akili yako, ondoa kwenye ufahamu wako, ondoa kwenye mawazo yako, hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Ana leo natangaza power demonstration, anatangaza tena power, anatangaza power, anatangaza power, anatangaza power, a demonstration power, upako wa uwezo wa kukuwezesha. Anatangaza, natangaza nguvu ya Bwana, uwezo wa Bwana wa kukuwezesha kuamini kila kitu kinawezekana. Na kuanzia sasa anza kuamini, anza kuamini, anza kuamini, anza kuamini wewe.